Hujambo mtazamaji na karibu kwenye himizo letu hii leo, ambapo sitakuwa nasemezana kwa kiduchu tu, ambapo nilikuwa nimekuahidi ilikuwa tuanze jana katika sehemu hii kuhusiana na Mungu ambaye ni mlipiza kisasi, lakini basi jana nikahisi tujifunze jambo lingine tofauti, lakini kwa leo basi niruhusu tu nikupe basi foundation. Kutakaa pale kwa siku kadhaa, maybe 2 3 wiki sijui, lakini basi vile Mungu atakavyotuelekeza. Lakini nikawa nahisi tu zito ndani mwangu kupata kujuza kwamba wakati mwingine twamtumikia Mungu pasipokuelewa, wakati mwingine twaenenda mbele zake Mungu kwa kumchukulia hivi hivi tu, hatuelewi uzito ambako nao, hatuelewi kila ambacho Mungu anaweza akafanya. Unaona, tutafanya madharau, tuenda kanisani. Ukisikia nyakati za sasa, waona watu waenda kanisani, kitu ambacho kitambo nyakati zile za zama. Unajua, nashukuru kwamba tumeanza leo ni siku ya TBT, kwa hivyo ni sawa. Kwa hivyo utapata kwamba nyakati zile, miaka zile za pale nyuma, watu walikuwa na uoga kiasi kwamba hata mtu mwovu angeiba na akimbia kanisani, basi ingekuwa ni mwisho, hangeshughulikiwa, angeachwa mpaka toke kanisani, angeachwa hata kushikwa na angeshikwa kwa sababu ameingia kanisani. Lakini sasa tumeshuhudia wizi unatekelezwa kanisani. Tumepata kushuhudia kwamba mtu anafika mahali ambapo watu wezi wanajipanga, wanaenda kanisani kuiba pesa, kuiba vinanda, kuiba chochote kile ambacho wanapata pale, vitu ambavyo wanaona ni valuable, wanaenda kuiba kanisani. How? Pahala ambapo ni kanisa, pahala ambapo hata Yesu mwenyewe alikasirika wakati watu walianza kufanya biashara kanisani, akaenda wakawachapa na biashara kanisani. Lakini pale kanisani hapo ndipo basi tumefika mahali wizi unatekelezwa. Pale kanisani ndipo tunafika mahali usherati unatekelezwa. Ukiona kuna baadhi ya madhehebu unasikia nyingine ni ya sijui breast and honey ministry, yani ni na hizo ministry ukisikia breast and honey unasikia unapata kutambua kwamba ni za wanawake, wanawake ndio washirika pekee, lakini mhubiri ni mwanaume. Ni wapi hapa Kenya mambo yanafanyika? Mambo ya ajabu yanafanyika hapo kanisani. Ndio unasikia watu tumekasirikiana, tumechukiana mpaka tunataka kuuana, tumefika mahali tuna wivu, wengine tunaenda kanisani tuna mairisi na uchawi, then tunafanya vitu alafu juzi last week I think, ni this week, yesterday but one I think, kuna kwenye pita pita za kwangu nilikuwa nimeenda katika eneo nikapata kutambua kuna mganga mmoja ambaye anafika mahali anagangua watu na anajifanya, kwa sababu amegundua kuna pastor eneo hilo ambaye anatumika na Mungu sana. So anaenda anachukua wateja, akishawachukua anachukua pesa zao, alafu anawaambia nafanya kazi na pastor so and so. Kwa hivyo akishakufanyia uganguzi wake, bana anajua hiyo uganguzi wake ni ukora, anakutuma kwa ile pastor. Pastor akikuombea ukipona, unajua ni kazi ya yule mganga, kumbe si mganga. Yaani imagine to an extent anadanganya kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na si yeye ndiye anatenda. Kwa hiyo basi ni vitu ambavyo nahisi kwamba ni nakujuza tu mambo ambayo yanatendeka, nahisi kupa angalau foundation tu, alafu tuendeleze zaidi hapo kesho. Kwa hivyo nikawa naangalia hayo yote yanafanyika kanisani. Na zaidi kuna wengine ambao tunasema tumejazwa na Roho Mtakatifu, tutatenda mambo ya kiungu vizuri, lakini sisi ndio tunachimba wale wengine. Unajua vizuri kwamba hiyo ndoa uko ndani, si kwamba huyo mume alikupenda ama huyo mke alikupenda, ulitumia mairisi kumchanganya ndiye akakuoa, kumchanganya ndiye akaingia box, ukajifanya hivi, mkalala naye, ukapata ujauzito, ndio ukajiingiza, ukasema niko na mimba, nataka lazima unioe. Unajua vizuri kwamba kazi ambayo unafanya, nafasi, wadhifa ambao upo, ulipata kupitia kwa tendo la ndoa, ulicompromise, ulifika mahali ukacompromise, ukalala na boss ndio ukapata promotion, ukapata kazi. Wengine wamefika mahali wakahongana, wengine wakatumia dawa za ajabu ajabu, na kuambia, na uko pale kanisa unasema Bwana asifiwe. Hayo mambo yote yanafanyika. Nataka tumuelewe Mungu katika side nyingine. Tumuone Mungu ambaye ni Mungu tu, lakini tumuone vingine. Ni Mungu wa rehema ndio, ni Mungu wa upendo ndio, lakini nataka tumwangalie huyu Mungu kama simba wa kabila la Yuda, kama Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Nataka kumwangalia. Na ni wakati katika mwezi huu, nilianza mwezi huu, nakumbuka katika ujumbe kwenye mtandao wa Facebook, ukirudi pale, is it yesterday or yesterday but one? Ni mwezi bado, leo ni tarehe 3, kwa hivyo bado mwezi mbichi. Kwa hivyo nikawa nasema kwamba utapata restoration mwezi huu. Na zaidi pia, I think leo asubuhi Pia nimesema pale kwamba ni Mungu ambaye ni mlipiza kisasi. Enda pale kwenye Facebook hapo juu, unapata kwamba naongea kuhusu Mungu mlipiza kisasi, God of vengeance. Na anasema kulipiza kisasi ni kwa unapoangalia vizuri unapata kutambua kwamba ni mwezi ambao Mungu ana restore vitu vyako vyote ambavyo vilipotea, na zaidi anajipigania mwenyewe. Wote ambao wamekuwa wakitumia jina lake in vain, wote ambao wamekuwa kejeli jina lake, wote ambao wamekuwa wakijifanya wanaongea vibaya, wanatumia irisi wakijifanya, hey, unajua Bwana asifiwe. Unasema Bwana asifiwe huku umeweka irisi. Unaenda kuchawi watu kanisani, unaenda kuwaroga watu kanisani. Hey, this is the time, wakati ndio huu. Naam, kama unanisikiliza ni heri ubadilike, la sivyo ole wako. Niruhusu tu nitasoma andiko moja kwenye Old Testament na andiko moja kwenye New Testament, alafu tuachie pale, tuendeleze kesho, si ndio? Naam, Biblia inasema vipi katika Old Testament? Tusome kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wake wa 6. First Samuel chapter 2 verse 6. Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu huua na kufufua, yeye huwashusha kuzimuni, naye huwarudisha tena. Tunatumikia Mungu ambaye ni Mungu anayeua na ni Mungu anayefufua. Ni Mungu anaweza kushusha kule kuzimuni na anaweza kutoa kule. Kwa hivyo si wewe ambao umeinuliwa uko pahala ambapo Mungu amekutendea, amekuinua, amekuweka mahali fulani, jua kwamba tunamtumikia Mungu ambaye huua na kufufua. Kwa hivyo basi anaweza akakushughulikia atakavyo. Ni Mungu ambaye ako na saidi zote. Wakati unapomtendea maovu, kuna uwezekano kwamba ni Mungu wa rehema. Kuna uwezekano akakupa muda kidogo, ukafikiria kwamba umenawiri, ukafikiria kwamba umemweza, ukafikiria kwamba hakuoni, lakini anakuona. Kama huyu Mungu anajua idadi ya nywele kwa kichwa changu, then ananielewa vyema. Na hizi kujuza asubuhi ya leo kwamba twamtumikia Mungu, a God who killeth, na pia anafufua. Kwa hiyo basi upate kujua kwamba ukifika mahali, kama anajua idadi ya nywele kwa kichwa changu, kwa hivyo ananijua vizuri. Samahani, anatujua vizuri. Kwa hivyo chochote nifanyacho, hata nikusudiapo moyoni, unajua kuna Biblia inasema kwamba even before tuombe anajua haja za mioyo yetu. Kwa hivyo kile kiko ndani mwako anajua. Hata motive, unapoenda kuombea mtu, unapoenda kufanya kitu fulani, motive yako tu anaijua. Kwa hivyo kama anajua tu motive, anaelewa. Sasa ni kipi ambacho utamficha? To make matters worse, kuna wale ambao wanafika mahali wanapanga njama dhidi ya watumishi. Mtu anaenda anajifanya huyu pastor alikuwa anataka kunirape, alikuwa anataka kunifanyia hivi, alafu unajifanya hivyo ukitaka upate nini? Upate labda favors, ukitaka labda umchafulie yule mchungaji jina na kadhalika. Unafanya hivyo ukidhani Mungu hakuoni. Pastor anaweza kuwa hawezi jitetea. Mtumishi wa Mungu anaweza kuwa hawezi jitetea kwa kitu ambacho labda umesema umeaccuse wrongly kwacho, lakini Mungu anaona. Kuna uwezekano ukafanya hivyo. Yusufu alisema uongo na akapelekwa mpaka jela. Yusufu hakuwa na vile atajitetea, hata kama angejitetea akakaa jela. Unajua alikaa jela muda gani? Alikaa jela muda wote, miaka hiyo yote. Lakini siku moja ilifika kwamba walidhani kwamba hawakujua, Mungu mtetezi wake alimtetea. Ni Mungu alimtetea. Kwa hivyo basi nawe pia ambao umeonewa, najua kwamba Mungu anaenda kukutetea kwa jina la Yesu. Lakini kwako wewe, nilikuwa nasema kwako wewe ambaye umefika mahala ambapo unaona Mungu ni kama hanioni. Unafanya tu uovu na umetulia. Umefika mahali unajua kwamba nyumba ambayo umejenga, unajua kwamba hii nyumba ni ufisadi, niliiba, niliua. Umejua kwamba ulikuwa unaenda, unaweza ukadanganya ndugu, ndugu amepatana na wewe, ukadanganya mimi ni msichana, mimi ni bikra, unamdanganya wewe ni bikra, na sasa hizi umeavya mimba. Yeye anaweza kosa kujua, lakini Mungu anajua. Kuna vitu ambavyo tumefanya vichafu ambavyo twadhani kwamba Mungu hajui. Tunaweza tukadanganya pastor. Pastor, sisi unajua sisi tumekutana, sisi ni wasafi kama nini, ndio tunaoana kama vijana. Na sasa hizi unajua kwamba yule mpenzi wako ni mjamzito. Na sasa mnaharakisha harusi, mnadanganya pastor. Pastor huenda asijue, lakini Mungu anaona. Mungu anajua, hata shetani anajua hiyo. Kwa hiyo basi unapojifanya pale unajifanya unajifanya, Mungu anajua. Na nikumbushe kwamba we serve a God who killeth. Tunaye Mungu. Acha nirudie tu andiko hilo mstari wa 6 kwamba Mwenyezi Mungu huua na kufufua. Anaua na anafufua. Kwa hivyo si kama ni mtu ambaye ni mfu ameuawa, unaweza ua mtu ukamaliza ukadhani kwamba umemmaliza, lakini Mungu anaweza akamfufua pale. Unaweza fika mahali umepata promotion through kora, unafinyilia mtu mpaka amefutwa kazi. Unaweza ona huyu amefutwa kazi ameisha.
Wewe umebaki pale, wewe ndio kiongozi. Lakini Mungu anaweza akafufua huyo ambaye unaona umeua. Na wewe ambaye unajifanya wewe sasa uko pale juu, anaweza akakuua akakuweka pale ambapo yule yupo. You see, wale ambao walikuwa wanatupa wale vijana kwenye moto, tanuru ambaye wakae moto, hao wenyewe ndio walichomwa na miale ya moto wakaaga dunia. Lakini wale walitupa kwenye moto hata unywele kwa ngozi yao haikuchomeka, walibaki intact, yani walikuwa wako tu sawa. Mungu ni wa ajabu. We serve a God. Kwa hivyo nataka upate kumwelewa Mungu hivyo, nipate kumtumikia. Biblia inasema kwamba we serve God with fear and trembling. Nikupe tu onyo kwamba kama wewe ni mmoja wao, ni wakati utubu mbele zake Mungu. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu kabisa, hapa nakurudia, ni rehemu. La sivyo ni Mungu ambaye anaua na anafufua. Naam, nilikuahidi nitasoma mistari miwili. Mmoja ni foundation tunaweka, alafu taendeleza zaidi. Naam, katika kitabu tuvuke mpaka kitabu cha Warumi, Romans chapter Romans chapter is it 12? Naam, Warumi sura yake ya 12 mstari wa 19. Naam. Romans 12 tutasoma tu mstari mmoja of chapter 12 verse 19. Of course ukianza pale verse 17 unapata kujua Biblia inasema kwamba msilipe uovu kwa ovu kwa ovu, zingatia bla bla bla, lakini kwa ajili ya muda wacha nisome tu verse 19. Wapenzi wangu, msilipize kisasi, bali wachieni Mungu jambo hilo, maana maandiko matakatifu yanasema, kulipiza kisasi ni shauri langu, mimi nitalipiza, nitalipiza, asema Bwana. Kwa hivyo tumwachie yeye, maana amesema kulipiza kisasi ni kwake. Mungu ndiye mlipiza kisasi. Kwa hivyo tumwachie yeye atulipizie kisasi. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni kutahadharishe, ni Mungu ambaye anaua na ni Mungu ambaye anafufua. Kwa hivyo kwa unapomtumikia kwa makini sana. Sijui nazungumza na nani asubuhi ya leo. Labda uko pale, kuna vitu umefanya ambavyo ni vichafu, mwenyewe tu ndio unajua, unaona kwamba hakuna mtu anayejua. Mungu anajua, na kama ni vitu umefanya, ni shetani pia anajua. Kwa hivyo ni wakati ubadilishe mwenendo wako, ni wakati mrudie Mungu, la sivyo kile unaenda kuvuna, na Mungu akiamua, maana yeye huwa na hufufua. Wakumbuka kuna watu ambao walikuwa against mtumishi wa Mungu wakati mmoja, wana Israeli wakafika mahali wakakuwa against kiongozi wao, wakiwa against kiongozi wao wakafika mahali Mungu akakasirika. Alipokasirika, ardhi ilipasuka na ikawameza wakiwa hai, ikawameza wakiwa hai. Usingoje ifike pale, maana anasema hivi, ni Mungu ambaye anaua na ni Mungu ambaye anafufua. Walimkasirisha Mungu kwa kuwa against kiongozi wao, na kwa kuwa against kiongozi wao, Mungu alisababisha ardhi ikapasuka ikawameza. Yaani walizikwa pasipo matanga na wakafunikwa kabisa, wakasaulika pasipo sherehe yoyote. Haya. Watu ambao wanakuwa waasi wa aina hiyo, watu wabaya, watu wa kufanya na kupanga manjama, kuna uwezekano ukafanyiwa mazishi, ukazikwa bila kufanyiwa mazishi, ibada ya wafu. Chunga sana, chunga sana. Victor, leo umekuwa mkali, niruhusu tu, maana makusudi ya neno ni kutuelekeza, kututia moyo, kutuambia ukweli na zaidi pia kutuonya. Nimekuja kupa onyo. Labda uko pale wasema kwamba Victor, mimi natamani kuokoka. Hata sikuanza kama kawaida, lakini kumbushe kwamba unaweza subscribe pale na kadhalika, ama ukitaka tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Na labda kuna jambo ulifanya unataka tuombe kwa pamoja, au unahitaji tu maombi kwa ujumla, unaweza nitumia pale WhatsApp, text ama upige simu pale 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Vile vile pia waweza zidi kwa baraka kwa huduma hii na Mungu akutende wema. Unaweza support huduma hii kupitia kwa nambari hiyo. Lakini zaidi ya yote, labda uko pale wasema kwamba Victor, mimi nahitaji kuokoka, mimi nahitaji kumrudia Mungu, kuna mambo nimefanya, kuna uongo nimesema, kuna vitu nimeficha sielewi, lakini kwa sasa nimehisi tu nikisukumwa ndani mwangu nimrudie Mungu, niokoke. Kama uko pale wewe ni mmoja wao, rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Na achana na maovu, na achana na uchawi, na achana na usherati na njia zangu zote mbaya. Ninakufuata Yesu, uniongoze.
Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Mungu akutende wema. Baba, nakushukuru kwa mpendwa huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo, amekurudia asubuhi ya leo. Naomba msimamishe kiwokovu, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli, na zaidi mjaze kwa Roho yako Mtakatifu, ili Bwana ukamtangulie kwa kila jambo, akapate kujua ukweli na ukweli humweke huru. Asante Yesu, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu naomba, amen. Amen. Mungu akutende wema, umeokoka. Enda, Mungu akuelekeze kwa kanisa ambalo wanamwabudu kwa roho na kweli, lililo karibu nawe, umwabudu Bwana huyu ambaye ni mkweli. Mungu akutende wema, na katika yote usirudi nyuma tena, simama imara. Na kama umeokoka, umemrudia Mungu siku ya leo, waweza niandikia SMS kwa simu yangu ili nizidi kuombea, ama uandike chini ya video hii, kuna comment section unaweza andika pale, ama kwa SMS kwa nambari yangu ya simu, unaweza nitumia pale, ama WhatsApp ambayo ni 0722 24 39 49. Au waweza pia nipigie simu kwa hiyo nambari 0722 24 39 49 ili tuzidi kuomba kwa pamoja na tuzidi kutiana moyo katika safari hii, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure number one, umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale. No, alafu click thumbs up. Click thumbs up inamaanisha like, no click notification bell iko hapa kando. Kwa hivyo narudia, make sure umesubscribe pale chini ya video kuna neno subscribe, just click. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell iko hapa kando. Inamaanisha kwamba unapo click hiyo wakati wote tukienda live ama tukiupload chochote unakuwa notified. Alafu copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Nijuze kama umeokoka, niambie tu so and so nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo, tuzidi kuomba kwa pamoja. VMM ukipenda Victor Bado Mandala, nasema twamtumikia Mungu ambaye huua na hufufua. Kwa makini sana. Shalom, God bless you. I love you all. Subscribe and bye bye.